Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Leo kulikuwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambapo leo maamuzi yametoka ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo ya Arusha Odira Amore ameamua kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu hii leo wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na viboko baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo ya Arusha Odira Amore amesema kuwa ameridhika mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani na washtakiwa wote watatu, na kuiomba mahakama iwatie adhabu hiyo ya kuwafunga miaka 30 jela na viboko. Hiyo ndio taarifa ambayo tuliopata muda huu tuliopenyezewa kupitia mitandao mbali mbali ya kijamii. Kwa hiyo Lengai Ole Sabaya na wenzake wameweza kufungwa au kupigwa mvua ya miaka 30 jela. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.